Unakumbuka kwamba wakili Peter Kibatala alizungumza na kusema kwamba kanisa la Ufufuo na Uzima ambalo ni la Askofu Josephat Gwajima limemchukua kwa ajili ya kufungua kesi kutokana na kile ambacho kimeendelea, msajili kufunga kanisa hilo. Na kama ambavyo unajua sasa hivi katika kanisa lake lililopo Ubungo pamewekwa utepe, waumini hawawezi kusali pale. Kesi hii sasa ilifunguliwa katika Mahakama Kuu ya Tanzania Dodoma mnamo Juni 4 mwaka 2025 na kundi linaloitwa The Registered Trustees of the Glory of Christ Tanzania Church, yani hawa ni waombaji. Wameiomba mahakama iwasaidie dhidi ya pande tatu ambazo ni msajili wa jumuiya, mwanasheria mkuu wa serikali pamoja na mkuu wa polisi, mkuu wa jeshi la polisi Tanzania ambaye ni IGP. Hawa ni wajibu maombi. Kanisa sasa linataka nini? Kanisa liliwasilisha ombi la dharura linaloitwa cheti cha dharura likiomba mambo mawili makuu. Moja, kusimamisha agizo kwa muda, ex parte na inter partes. Kanisa lilipata taarifa kuhusu barua au uamuzi kutoka kwa msajili wa jumuiya ya tarehe 2 Juni mwaka 2025 ambao unaonekana kupiga marufuku shughuli zao za kidini, ingawa hawajapewa rasmi barua hiyo. Wanaomba mahakama isimamishe utekelezaji wa agizo hilo hadi pande zote zisikilizwe kikamilifu na mahakama iamue. Pia wanataka mambo yaendelee kama yalivyo sasa, status quo, yaani usajili wao na shughuli zao ziendelee bila kubadilika hadi kesi itakapoamliwa. Mbili, kulinda haki zao. Wanataka mahakama iwaamuru msajili na polisi kuacha kuingilia shughuli zao za ibada, kiroho na mikusanyiko wakati wanasubiri uamuzi wa rufaa yao kwa waziri wa mambo ya ndani ambaye ana mamlaka ya kupitia jambo hili. Pia wanataka mahakama ihakikishe wanapata haki zao zote za kisheria na polisi wazuiwe kuchukua hatua yoyote ya kupiga marufuku hadi rufaa itakaposikilizwa au hatua zaidi kuchukuliwa. Wanaomba suluhisho lolote la haki pamoja na kwamba wajibu maombi walipe gharama za kesi. Maombi haya ya kanisa yameungwa mkono na hati ya kiapo iliyotolewa na Bryson Caleb Lema ambaye ni mshiriki muhimu na mdhamini wa kanisa hilo. Sasa wajibu maombi walisema nini? Wajibu maombi wakiwakilishwa na mawakili wa serikali wakiongozwa na Bi Vivian Method waliwasilisha pingamizi la awali. Walidai kuwa barua wanayolalamikia ya tarehe 2 Juni mwaka 2025 inataja jina Glory of Christ Church na sio The Registered Trustees of the Glory of Christ Tanzania Church. Hivyo haijulikani kama kweli inawahusu waombaji. Barua hiyo haijasainiwa na haijatolewa rasmi kwa kanisa. Wameiona kwenye mitandao ya kijamii, hivyo huenda si ya kweli. Kwa sababu hizo, mawakili walidai mahakama haina mamlaka, jurisdiction, ya kusikiliza kesi hii. Walisema kesi inategemea hisia, sio hoja za msingi, na ipaswe kutupiliwa mbali ili isipoteze muda wa mahakama. Sasa wakili Peter Kibatala anasemaje? Amepinga hoja hizo na kusema pingamizi hilo sio hoja halali ya kisheria kuhusu mamlaka ya mahakama, bali ni hoja ya maelezo ya kesi ambayo inapaswa kujadiliwa baadaye, sio kutupwa mapema ama kutupiliwa mapema. Hata kama barua inataja jina tofauti kidogo, haijasainiwa na haijatolewa rasmi, ukweli ni kwamba polisi tayari wanazuia shughuli za kanisa na wanawakamata waumini. Hili linakiuka haki yao ya kuabudu ambayo ni haki ya kikatiba. Wanakata rufaa kwa waziri wa mambo ya ndani na wanahitaji mahakama iwape ulinzi wa muda unaoitwa Mareva Injunction ili kuzuia kuingiliwa hadi rufaa iamuliwe. Alinukuu kesi ya zamani ambapo mahakama ilitoa ulinzi kwa mtu aliyekuwa kwenye hali kama hiyo. Jaji Mheshimiwa Masabo alihitajika kuamua jambo moja. Je, mahakama ina mamlaka ya kusikiliza kesi hii? Sasa jaji alieleza kuwa pingamizi la awali lazima liwe juu ya hoja ya wazi ya kisheria, sio hoja zinazohitaji ushahidi wa ukweli. Kesi zilizopita zinaruhusu mahakama kutazama nyaraka zilizowasilishwa kama hati ya kiapo na barua ili kuona kama ina mamlaka, hasa katika masuala kama ya mamlaka ya kisheria. Uamuzi sasa wa jaji. Jaji hakukubaliana na mawakili wa serikali. Hawakuweza kuthibitisha kuwa mahakama haina mamlaka ya kusikiliza kesi hiyo.
Sheria kifungu cha 2 kidogo cha 3 cha Judicature and Application of Laws Act inaruhusu mahakama kushughulikia maombi ya ulinzi wa muda kama haya. Hata hivyo, jaji alibainisha kuwa hoja kama vile tofauti ya majina na kutotolewa rasmi kwa barua ni hoja za kusikilizwa baadaye, sio hoja za kuzuia mahakama kusikiliza kesi. Jaji akaamua pingamizi limekataliwa. Pingamizi la upande wa wanaotakiwa kujibu maombi ambao kisheria hapa respondents, ambao sasa hawa ni msajili, mwanasheria mkuu wa serikali pamoja na IGP. Hawa ndio respondent, wajibu maombi. Wakina Gwajima wale wao ni applicants, waombaji. Unaona? Sasa pingamizi hilo limekataliwa, kalikataa judge, na kesi itaendelea kusikilizwa. Na pia hakuna amri ya kugharamikia upande mwingine iliyotolewa kwa sasa, kwa sababu wale waombaji akina Gwajima wanataka kwamba gharama za kesi na nini wale respondent wazigharamikie, kwa maana ya kumlipa Kibatala na timu yake. Sasa uamuzi huu ulitolewa tarehe 6 Juni mwaka 2025 Dodoma na Judge JL Masabo. Kwa hiyo uzuri, hizi kesi zikishaamriwa zinapatikana mtandaoni. Kwa hiyo ni wanasema ni open source. Mtu yoyote unaweza ukazi access na ukasoma hukumu imetolewaje na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kinaendelea, na kwa urahisi kabisa kukurahisishia hiki ambacho kinaendelea ni kwamba kanisa la Glory of Christ Tanzania Church lina hofu baada ya kusikia kuwa serikali huenda imepiga marufuku shughuli zao za kidini kupitia barua walioiona mitandaoni. Wameomba mahakama iwakinge kwa muda wakati wanakata rufaa kwa waziri wa mambo ya ndani. Serikali imesema barua hiyo sio rasmi, haijathibitishwa na huenda haijalenga kanisa hilo, lakini jaji ameamua kuwa mahakama ina haki ya kusikiliza kesi hiyo na sasa kesi hiyo itaendelea. Kwa hiyo pale ambapo itasikilizwa tena tutakuletea mrejesho wa kile ambacho kitaamriwa.